Jioni ya leo naachia upako wa miujiza. Mathayo 7:7 inasema, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona. Nami leo ninaachia upako, kwa kuwa umeomba, sasa ni saa yako ya kupokea. Pokea haja ya moyo wako, pokea haja ya moyo wako popote unapotazama ibada hii, ulipo kazini au nyumbani, pokea. Yes, yes. Kuna watu wanakatwa kwenye maisha yako, kuna watu wanaondolewa kwenye maisha yako, kuna watu wanaondolewa kwenye maisha yako ambao wamefanyika kuwa laana, wanaondolewa jioni ya leo, wanaondolewa jioni ya leo kwa jina la Yesu. Rapasakataya rakataya baba baba rapapapapa. Yes, yes. Kuna watu wanaondolewa, wanapunguza kwa jina la Yesu. Kuna baraka zinakuja nyumbani kwako. Yes. Yule mama wa Sarepta alishangaa nabii yupo mlangoni, na utashangaa malaika yuko mlangoni, utashangaa malaika yuko mlangoni, utashangaa malaika yuko mlangoni. Wakati akili yako imekata tamaa, wakati mawazo yako imekata tamaa, utashangaa malaika yuko mlangoni. Huyo malaika, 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 huyo malaika. Receive your angel, receive your angel kwa jina la Yesu. Wakati mawazo yako yamefika mwisho, ndipo malaika anakuja, ndipo malaika anakuja. Rapapapapapa yankarababosakataya rikarabababayande rikarabashaya rakatata riposikatarabashaya rikarabababa rikarabashanda rabosanda rabosanda rabosanda. Receive your angel. Labokoshakatababasanda rikarabasaka. Haiwezekani jambo linakuwa gumu kwako. Sasa yule malaika wanayeondoa magumu yuko kwenye maisha yako. Sasa anashughulika na maisha yako, anashughulika na maisha yako, anashughulika na maisha yako, anashughulika na maisha yako kwa jina la Yesu. Anashughulika na kazi yako, anashughulika na ndoa yako, anashughulika zaidi, anashughulika, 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 anashughulika. Yule Mikaeli, yule Mikaeli, yule Mikaeli, yule Mikaeli yupo kwenye ndoa, yupo kwenye ndoa, yupo kwenye ndoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yupo kwenye biashara, yupo kwenye uzao. Sai. Yes. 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 Endelea kukaa rohoni, endelea kukaa rohoni, endelea kukaa rohoni. Endelea kukaa rohoni, endelea kukaa rohoni. Kuna mtu mmoja ndugu yake ni shangazi yake alisema hutaolewa. Leo hiyo roho inavunja, hiyo roho inakata, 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 hiyo roho inakata. In Jesus name. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina ya Rapasaya. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kila giza, kila giza, mikono ya kuchelewesha kwenye ndoa yako, kwenye kazi ya mikono yako, wamepandikiza laana.
Naivunja leo, vunjika. Rapapapapapa. Fire. Rabashakataya. Riposakataya. Yes. Endelea kujiconnect. Saya rikada baba yanta rapasakataya. Haijalishi ulisema uzao wako wa laana, hakutakuwa na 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 laana. Naondoa laana, naondoa laana. Touch. Wamepandikiza laana ya kwamba maisha yako, watoto wako wawe ni wa laana, wawe ni wa laana. Leo nafuta hiyo laana, hiyo laana. Power. Touch. In Jesus name. Hakuna uchawi, hakuna uganga kwa jina la Yesu. Kila roho ya kucheleweshwa inaondoka leo, inaondoka leo, inaondoka leo, inaondoka leo. Out in Jesus name. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Hakuna giza tena, hakuna giza tena, hakuna giza tena, hakuna giza tena. Popote pale ulipo, popote pale ulipo, iwe ni nyumbani kwako, mkono wa Bwana uwe juu yako, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mkono wa Bwana uwe juu yako sai, mkono wa Bwana uwe juu yako sai, uwe juu yako sai, uwe juu yako sai, kwa jina la Yesu. Sakataya. Sema Baba, leo usinipite, leo usinipite, leo usinipite. Rabasaka rabasaya, rabasaka rabasaya, rabasaka yanalabasakataya, rabasakataya. Njoo hapa, Edita, njoo hapa, njoo haraka. Ramusangandalabusakataya. Sikiliza, wakati tunaomba, Bwana ananionyesha mwanamke ambaye ni dada yako. Sikiliza, wakati ninaona dada yako, ninaona ni mtu ambaye aliyemfunga mtoto wako, na kinachotakiwa ni aibu asipate mimba. Ila leo kwa jina la Yesu, ule uchawi wake unaharibiwa, uganga wake unaharibiwa, na mtoto wako anafunguliwa kule alipo, na atapata mimba, hatarudishwa nyumbani akiwa tasa. Ripasakataya, riposakataya, baba baba, naona Bwana ananipeleka masafa na masafa, masafa na masafa, akaniambia Ijumaa ya leo ni Ijumaa ya kuvuka jangwani. Hey! Randa la baba yande lilibosaka riposakata rabababa yanda la baba yande lilibosaka. Hey! Ha, ha, ha. Ninaona kuna jambo la ajabu, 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 kuna jambo la ajabu naliona hapa. Rapasaka, endelea kujiconnect, endelea kujiconnect. Kuna mama mmoja sasa yuko nyumbani, yupo kazini ananitazama. Bwana ananiambia neno, ananiambia nikiwa nimesimama kwenye madhabahu, ananiambia mwambie mama huyu atoe sadaka ya maamuzi magumu. Hiyo sadaka itaenda kupita na kila kichwa cha adui yake, na mmoja kati ya maadui wakubwa watakaokatika ni vijijini kwao, katika jina la Yesu. Ananiambia toa sadaka ya maamuzi magumu. Hiyo sadaka ya maamuzi magumu itaondoa kila laana, itaondoa kila roho ambayo inafuatilia maisha yako. Itakuwa ni sadaka ya kuondoka kwenye jangwa ambayo linatesa familia. Shaka. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Sikiliza mwanangu, unaomba sana Mungu akupe kazi, lakini Mungu leo ananionyesha kwa mara ya kwanza roho mojawapo inayochelewesha usipate kazi. Kuna roho ipo kwenye mzizi, kuna mzizi upo kwenye familia yenu. Huo mzizi umewafunga msifanikiwe, msiinuliwe. Hata waliotegemezi kwenye familia maisha yao sasa yamekuwa magumu. Sikiliza mwanangu, wewe Mungu amekuamini leo uende ukasaidia familia yako. Unaenda kupata kazi na ile roho ya familia inaondoka leo kwa jina la Yesu. Simama, simama. Msimamishe. Rapasakataya. Tunamalizana leo. Tunamalizana leo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Roho ya familia ninaivunja kwa jina la Yesu. Fire! Yes. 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 Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Sikia mwanangu, niangalie. Mungu anaenda kukubariki. Unapata kazi nzuri. Simama na Mungu. Wachawi wanatamani usipate kazi ili usifanikiwe. Mungu ananionyesha ukisimama vizuri na Mungu, kwa hiyo kazi ambayo unaipata, mtoto wako utampeleka shule nzuri, sio anayosoma leo. Katika jina la Yesu, pokea hiyo neema. Out! Hakuna mizimu kukutesa tena. Hakuna mizimu kukutesa tena. Hakuna mizimu kukutesa tena. Mizimu inakupoteza kwenye madhabahu kwa sababu imeona nyota yako. Inakupoteza kwenye madhabahu kwa sababu imeona nyota yako. Ila leo hiyo mizimu, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, fire! Touch! Come out in the name of Jesus. Sogeza wewe naye. Simama hapo kwanza. Rapo shakataya. Rapo shakataya. Shika tumbo lako, shika tumbo lako. Leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Wanaozuia ati toka. Uchawi leo unaondoka. Unaondoka leo. Huo uchawi leo ni mwisho. Uchawi tumboni. Toka. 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 Kwa jina la Yesu. Sogea hapa. Unaitwa nani?
Naifati.
Unaitwa nani?
Naifati.
Unaishi wapi?
Kwa
Hapa karibu. Sikiliza, Mungu ananiambia nikuombee, sawa? Ananiambia nikuombee kwa sababu ninakuona ukiwa upo kwenye mti umefungwa. Wewe sikiliza, wewe hata kama kwenye maisha yako utajitahidi kufanya nini, ni ngumu sana wewe kuja kushika hela kubwa. Si unanielewa? Adui amekufunga, naona upo kwenye msitu umefungwa. Hii mikono yako hakuna chochote kikubwa utakachokifanya. Hata kama unawaza kufanya biashara, biashara hazitakaa kwa sababu umefungwa. Sijui unanielewa? Unafanya biashara? Umesha kufanya biashara mara ngapi? Mara nyingi. Ulifanya ikafa. Sikiliza, leo nakufungua. Mungu atakupa biashara kwa sababu naona adui amekufunga kwenye msitu mkubwa ili usifanikiwe. Na pia nyuma ya huko kufungwa, naona adui amekutengenezea ugonjwa mkubwa sana ili uje ukupige wewe usofike. Unanielewa? Ila leo Mungu anakufungua, sawa? Sema Bwana Yesu, naomba unisaidie. Naomba unisaidie. Kuanzia leo ukanifungue katika jina la Yesu. Aya, tulia. Bwana Yesu, namtoa mwanamke huyu, binti huyu kwenye kile kifungo. Ayatoka msituni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Toka msituni. Toka msituni. Toka msituni kwa jina la Yesu. Come out in the name of Jesus. Huku na kurejesha we binti na kuita na hesabu mara tatu, unakuja mwenyewe kwa miguu yako. Mara ya kwanza, njoo, njoo, njoo. Mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Njoo, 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 njoo. Come out in the name of Jesus. Ndio. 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 Kwa jina la Yesu. Chapia Yesu makofi. Amen. Nenda kafanikiwe. Ongeza makofi kwa Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu. Rapasakataya. Mungu ameweka moyo wa ajabu sana ndani yako. Umekuwa ni mtu ambaye ushindi kuwaambia watu habari za kanisa lako. Hujawahi kubadilika. Mungu ananiambia zawadi pekee anayokupa kuanzia leo, hautaumwa ugonjwa wowote na utaishi miaka unayotaka wewe katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Amen. Chapia Yesu makofi. Nyosha mikono yako juu namna hii, sema e Mungu Baba, e Mungu Baba, kuanzia sasa, kuanzia sasa simama kwenye maisha yangu kuanzia sasa. Rapusakataya. Njoo mwanangu, njoo, njoo, njoo wewe. Sikiliza. Kuna mama mmoja Mungu aliniambia kuhusu sadaka ya maamuzi, na Mungu pia anarudi Kwako. Sikiliza mwanangu, kwenu wewe umefungwa sana, umefungwa sana, una kifungo cha familia. Ukifungwa kifungo cha familia ni ngumu sana kuondoka. Sadaka ya maamuzi ni sadaka gani? Ni sadaka ambayo unasema Mungu, sijawahi kutoa sadaka kama hii, leo natoa hii sadaka. Jitahidi Mungu akupe uwezo, toa sadaka. Anajua huna chochote sasa hivi, ila chukua maamuzi magumu, hata kwa kukopa, lete sadaka hiyo. Ukitoa hiyo sadaka mwanangu, asipite siku 3 unapata kazi nzuri mpaka utashangaa. Sawa? Ni Mungu ndiye anayeniambia. Mimi tukitoka hapa nimesahau, natumika tu na Mungu, sawa? Usisahau. Mungu akubariki sana. Mungu akakupe uwezo. Na mwanangu ulioko mbali, sikiliza wewe mama, Mungu ameniambia hivyo. Sadaka hii ni sadaka ambayo inaenda kushindana vita pale watakapotaka kufanya vita, kwa sababu ni sadaka ya maamuzi magumu. Hakuna atakayeweza kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki, Mungu akupe kufanya. Nyosha mikono juu, sema Bwana Yesu, kuanzia sasa ninakushukuru. Kabla sijamaliza Sabela, Mungu ananiambia na wewe, sijui kwa nini Mungu ananiambia haya mambo. Ananiambia tafuta sadaka. Jumapili unapotoa sadaka ya kuvuka jangwani, mtolee sadaka ya peke yako binti yako alipo shuleni. Ninaona ukipigiwa simu mtoto wako ameanguka mapepo, kwa sababu naona kuna mapepo anamfuatilia yule mtoto. Can I prophesy? Can I prophesy? Can I prophesy? Hallelujah. Sogeza hapa. Aya, nyie mapepo sikia. Hamtaweza yule mtoto. Hamtampata pale. Chapia Yesu makofi. Naomba Jumapili hakikisha hivi, hata kwa kuwazima utajua mwenyewe mtoto apandiwe sadaka isiyopungua 10,000 ili tumlinde shuleni kule. Chapia Yesu makofi. Ongeza makofi kwa Yesu. Ongeza makofi ya nguvu kwa Bwana Yesu. Haleluya. Ongeza makofi ya kutosha. Bwana Yesu apewe sifa. Sema Bwana Yesu, napokea ushindi kwa damu ya Yesu. Mimi ni mshindi zaidi ya washindi katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana. Kila mmoja nitampa mkono wa ushindi, mkono wa mafanikio, mkono wa baraka. Ukitoka mahali hapa unaenda nyumbani kwako na baraka. Haleluya. Ukifika nyumbani Mungu akakupe neema. Kesho hatuji kanisani, tunapumzika kwa ajili ya kujiandaa na ibada yetu kubwa ya juma ngapi? Jumapili. Jumapili ibada inaanza mapema saa 4 kamili. Itakuwa ni ibada ya kupakwa mafuta.